Hello ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu hiki katika channel yetu hii ya Pius Justus Mlilie. Na leo hii nimeweza kumwalika mgeni mwingine, rafiki yangu kabisa, ambaye anafanya mambo kama ambayo anafanya mimi, lakini katika upande mwingine. Na leo hii tutakwenda kujibu swali la mtazamaji mmoja wakati channel yetu hii. Amekwenda kuuliza swali moja muhimu sana ambalo nimesema okay, siwezi kulijibu peke yangu, lazima niwe na mwenzangu angalau kidogo tuweze kushare idea hapa na pale na mwenzetu aweze kutuelewa vizuri. Kwa hiyo tulipokea comment kutoka kwenye channel yetu ya YouTube.
Sawa.
Kijana wetu mmoja anaitwa Samson, anapatikana Dar es Salaam.
Ndio.
Anasema je, inawezekana kutengeneza kipato kikubwa kupitia mtandao wa internet?
Ndio.
Je, inawezekana kutengeneza kipato kikubwa kupitia mtandao wa internet? Kwa hiyo hilo ndio swali la ndugu mtazamaji mwenzetu ameweza kuuliza swali namna hiyo. Na leo studio tupo na mwenzetu anaitwa Bwana Renatus Mahuyu.
Ndio, ndio.
Karibu sana katika studio yetu siku ya leo.
Asante sana.
Nafikiri swali umelisikia vizuri.
Asante sana. Nimelisikia swali vizuri kabisa.
Huyu ni mwenzetu ambaye anahitaji aweze kujua ni jinsi gani ambavyo tunaweza kutengeneza kipato kikubwa kupitia mtandao wa internet.
Sawa kabisa.
Nafikiri katika swali lake, swali la msingi kabisa ni kwamba je, inawezekana?
Ya, nadhani vijana wengi sasa hivi wamekuwa wakiangalia sana na wakiona kwamba watu wengi siku hizi kwenye mambo ya YouTube ya nini. Nadhani ni swali zuri kutoka kwa kijana na ni vizuri sana nadhani kwa vijana kama wao sasa hivi kuanza kuamka na kuanza kuhisi inawezekana kuna kitu, kwa sababu ukiona lundiko la vitu vingi sasa hivi kila kitu kiko kwenye internet, nadhani kijana huyo alipouliza hili swali kuna kitu ndani yake alikuwa anataka kukijua na kukichimba zaidi. Ndio. Nadhani sasa kupitia hii channel yetu pia tunaweza kwa sababu amelirusha swali katika kwako moja kwa moja, tunaweza tukaliangalia na tukalijadili inawezekanaje na inakuwaje, kwa sababu sisi wenyewe ni wadau wa masuala ya internet na tunajipatia vipato kwa kupitia internet hii hii. Yeah, ndio.
Okay. Labda kwa kumjibu kwa kifupi sana ni kwamba inawezekana. Ndiyo kabisa inawezekana, kwa sababu huu mimi ni mwaka wangu kama wa tatu kama sio wa nne.
Inawezekana kabisa. Watatu ya.
Yeah, of course, yeah. Nafikiri wakati tunakumbuka wakati tunaanza hizi harakati, tulikuwa tukijadili tu wenyewe, tumekaa somewhere tunajadili nini, lakini baadaye tukaanza kuweka katika practice na sasa hivi nafikiri tunaweza tukaona matunda.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji ambaye umeuliza swali namna hii, ni sawa kabisa unaweza kutengeneza kipato kikubwa kupitia mtandao wa internet, lakini tu kama kweli unahitaji kutengeneza kipato utaweza kutengeneza.
Inawezekana. Nadhani Mr. Pius unaweza ukashare na ndugu aliuliza swali kwamba nakumbuka kipindi kile mwanzo kabisa ulivyokuwa tumeanza kuongelea masuala ya internet.
Ndio, ndio. Ndio.
Almost ilikuwa kama mwaka 2010, 2011 hivi.
Ndio, ndio.
Nadhani ulikuja na idea, lakini kila mtu uliyekuwa unamwambia nadhani alikuwa anashtuka kidogo, anasema inawezekanaje mtu akakuamini kupitia internet? Si ndivyo?
Ndio. Ni kweli kabisa.
Lakini vile vile mimi naweza nikasema kwamba kupitia wewe ulivyoanza ile stage ya kwanza mpaka sasa, na mimi nikaja nikasema kwamba basi kumbe hichi kitu kinawezekana.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza pale pale kwamba inawezekana ukatengeneza kipato kwa kutumia internet.
Kinawezekana.
Yeah.
Yeah, ni kweli kabisa. So, ndugu mtazamaji, mtu aliuliza swali na wengine kwa faida ya wote ni kwamba ili uweze kutengeneza kipato kikubwa kupitia mtandao wa internet, si kazi rahisi sana, lakini pia ni kazi rahisi kama kweli una nia ya kufanya hivyo, kwa sababu kitu kikubwa zaidi ili uweze kusaidia wewe kuweza kutengeneza kipato kupitia internet ni kwamba lazima utoe value, kwa sababu unapokuwa unazungumza kitu fulani kwenye internet au online ni kwamba lazima umetoa thamani, utoe thamani ili ile thamani ya kuna kitu fulani ambacho unakifanya na kile kitu kwamba kinamsaidia mtu kutatua tatizo fulani.
Ndio. Lazima ndio kwamba kuna kitu gani nakifanya. Sawa.
Huwa napenda sana kusema kwamba unapokuwa unatumia internet si rahisi sana wewe kubonyeza kitufe fulani na pesa zikamwagika. No, ni lazima utoe thamani. Kwa hiyo lazima kuna kazi ya kufanya. Na watu wengi wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu kuna kitu nyuma yake, nyuma ya pazia.
Ndio. Yeah.
Watu wanaweza kuona video kama hii lakini hamjui behind the scene kuna nini.
Kuna kitu gani?
Kwamba kuna kitu ambacho tunakifanya kwa nguvu, kuna kitu tunakifanya kutumia akili zetu, kuna kitu tunakifanya kwa kutumia knowledge tulionayo. Kwa ni lazima kabisa uweze kutoa value kwa watu, na wale watu wanaona ile kitu uweze kuamini kwamba kweli kile kitu anachokitoa kinawasaidia, halafu unaweza ka exchange na pesa.
Yeah, ni kweli. Yeah. Yeah.
Kwa ndicho ambacho tunakifanya sisi kwamba tunatoa thamani kwamba kile kitu tunachokifanya kinawasaidia watu, na baada ya kuwasaidia watu, watu wanatupatia pesa kwa kuwapa msaada ule.
Na pesa. Ndio kabisa.
Yeah.
Yeah, na kwa kuongezea hapo nadhani kitu kingine ambacho tunaweza tukamwongezea huyu mtazamaji wetu kwamba wakati mwingine unatoa kitu cha thamani, lakini kuna kitu kingine kinaitwa kwamba kuna ile kuweka watu wa kuamini wewe.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, yes.
Hilo ni jambo jingine ni kubwa sana. Kwa hiyo kitu unachokifanya kitengenezee mazingira kwamba watu wakuamini. Nakumbuka kipindi naanza mambo haya ya social media na kutafuta nani, kutengeneza kipato kwa kutumia internet, uliniambia, nakumbuka kipindi fulani tulikuwa tuna discuss kwamba Inakuwaje na posti mara ya kwanza, posti yangu ya kwanza hakuna hata mtu mmoja ambaye ameangalia hii video wala kulike.
Ndio, ndio. Ndio. Wala kulike, yeah.
Yani wewe mwenyewe unaposti mara ya kwanza video unajiuliza, hivi hawa watu wanaangalia kweli au kitu unachokifanya kinasikika?
Ndio. Unaweza ukakata tamaa.
Ya, unakata tamaa kabisa yani.
Ndio, ndio.
Lakini unapoendelea kuposti kila siku, unaposti kila siku, inahitaji commitment ya kutosha.
Yes, ni kweli.
Inabidi ujitoe kwa hali yako yote, kwa moyo wako wote, ufanye kazi kweli.
Ndio.
Kama unaposti video ya kila siku, posti video kila siku, weka video kwenye mtandao. Si kazi ndogo, ni kazi kubwa.
Tunaita consistency.
Consistency ya unaweka kila siku video, video ya kwanza leo, video ya pili leo, kesho ya tatu, ya nne.
Yeah.
Utashangaa video ya 10 au ya 15 ndio watu wanaanza kusema kwamba ah, kumbe huyu jamaa kila siku anarusha video. Ina maana hii video ya tano ndio kuna mtu inaanza kumvuta.
Ndio.
Na kila video unayoituma kwa siku au kila kitu unachokifanya kwa siku, kumbuka kinaweka value kwa watu na kina impact kubwa kwa mtu ambaye anaitazama.
Yes, ni kweli. Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo ni stage ya pili ambayo unatakiwa uiangalie sana, kwamba usikate tamaa kwamba bwana, nimefanya leo, kesho nataka nipate majibu. Hapana, fanya kila siku, fanya watu waweze kukuamini.
Ndio. Okay.
Ya, nadhani moja ya jambo ambalo anatakiwa alifahamu zaidi mtazamaji wetu aliyetuma swali hilo. Ya.
Yeah, ni kweli kabisa. Ndugu mtazamaji uliyetuma swali, nafikiri umetuelewa kabisa, na hivyo ni vitu vya msingi kabisa tunaweza kufanya. Of course, tutaweza kuendelea kurekodi video kama hizi za kuweza kuwaonyesha watu ambao wanatazama kwamba ni jinsi gani basi unaweza ukaleverage mtandao, ukaweza kutumia mtandao kuweza kutangaza kipato. Tuna knowledge nyingi sana, tuna idea nyingi sana za kuweza kumsaidia ndugu mtazamaji na yeye aweze kujikwamua kupitia mtandao, kwa sababu tunaangalia, of course, kwa sasa hivi dunia imebadilika sana, na watu sasa hivi ukiangalia katika takwimu nimesoma juzi kwenye mtandao wanasema Mtanzania, of course binadamu kwa sasa hivi anashika simu yake zaidi ya mara 2000 kwa wiki.
Ya, ni kweli sana.
Sasa unaweza ukaimagine mara 2000 kwa wiki, je, huyo mtu akitoa simu yake mkononi anaona nini kuhusu wewe?
Mara 2000 kwa wiki.
Kwa hiyo inabidi sasa ujiposition kwamba wewe uweze kutoa value katika mtandao kiasi kwamba yule mtu anachukua simu yake kuangalia mara kwa mara au anakuona.
Yeah. Yeah.
Atakapokuona mara kwa mara anaweza kukuamini, atakupenda na ataweza kukupatia kiasi chochote cha pesa ili mradi tu uweze kumsaidia kuhusu kitu fulani.
Ndio.
Kwa hivyo ndivyo ambavyo mtu anaweza akatengeneza kipato kupitia mtandao wa internet.
Yeah, ni kweli kabisa.
So ndugu mtazamaji, unaweza ku comment below kama utakuwa na swali lingine kuhusiana na masuala ya mtandao au masuala yote kuhusiana na mtandao, na tutaweza kujibu kabisa nikiwa na mwenzangu Renatus, na tunamshukuru sana kwa kuweza kutembea katika studio yetu, na tutakuwa tukiendelea kurekodi video kama hizi kuweza kuwasaidia wenzetu.
Yeah. Ndio. Karibu sana. Ndio. Sawa kabisa. Haina shida.
Asante sana kwa kuweza kutembelea, nashukuru sana.
Okay, asante sana sasa.
Labda kama kitu cha kumalizia.
Nadhani ni hivyo tu kwamba ndugu watazamaji, msisahau kusubscribe kwenye channel yetu na muendelee kutusapoti.
Yes.
Vile vile tuulize maswali yoyote yale kuhusu masuala ya internet, kuhusu masuala ya mtandao. Nadhani tutakuwa tayari kukusaidia, na vile vile tutaendelea kama kawaida kuposti video kila siku kwa ajili ya kuonyesha kwamba hii ni fursa mpya tunatakiwa tuitazame pia sisi kama Watanzania, sisi kama nchi yoyote ile ambayo wanaweza kututazama na kutuelewa, waangalie, na hii ni fursa mpya kabisa kwa masuala ya mtandao, kuposti video, kutafuta fursa katika masuala ya mtandao.
Ndio.
Nadhani unaweza ukafanikiwa na ukapata pesa za kutosha.
Ni kweli kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru sana. So karibu sana siku nyingine.
Haya, asante sana.
Nashukuru.
Asante.
Bye.